Michezo inaendelea hapa uwanja wa juu hapa katika vijana hawa under 16 boys wanaumana na Interface hawa. Interface inatokea hapa hapa mjini, hapa hapa mjini Moshi, wanaumana vizuri kabisa hapa. Kumbuka ni mashindano ya East Africa Cup 2024.
Naitwa Novatus Dismas, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji wa Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Leo nimepata fursa ya kuja kufungua mashindano ya East Africa Cup ambayo yanafanyika Moshi. Nimefurahi kukuta vijana wenzangu wameweza kufika hapa. Na hii nafikiri inatokana na academy na uchache wa academy ambazo zipo katika nchi yetu ambazo zinafanya kukutanisha vijana wengi ambao wanapenda michezo. Kwa hiyo ningependa kutoa ushauri labda kwa makampuni au watu ambao wanajiweza kuwasaidia vijana kuanzisha baadhi ya timu ambazo zitakuwa zinawakutanisha vijana sehemu mbalimbali, isiwe Moshi iwe basi mikoa mingine, kwa sababu ndo inawakutanisha vijana katika mashindano kama haya. Lakini pia kuwa na mashindano mengi kama East Africa sehemu mbalimbali ni kitu kizuri ambacho kitaweza kuwafanya vijana waweze kupata fursa ya kuonekana na kupata nafasi katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri walichokifanya East Africa, na nafikiri ni itakuwa kwa mfano wa kuigwa katika sehemu zingine na watu wengine ambao wana uwezo kuandaa mashindano kama haya. Kwa hiyo ningependa kuwaomba pia TFF waweze kusapoti mashindano kama haya, waweze kuwa hapa kwa sababu kuna vijana ambao wana vipaji kuwepo katika timu za taifa kwa sababu ya mashindano ya AFCON na mashindano mengine ambayo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo nafikiri ni ushauri na ni ombi pia kwa watu wa siasa ambao wanaweza kuwashika vijana mkono waweze kuwa pamoja nao ili waweze kufika katika malengo yao. Ningependa kuwashauri labda kuambia mpira ni kazi ambayo ni inaweza kufanya ukasahau maisha yako. Kama mimi pia ni mtu ambaye nimeshapiga hatua na nimeona mafanikio hayo. Kuna Mbwana, kuna Kevin, kuna Msuva, ni watu ambao tayari washapiga hatua kubwa ambao wanacheza nje, lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza Tanzania, kwa sababu pia Tanzania ni ligi ambayo kuna ligi nzuri ambayo vijana wetu wanaweza kucheza kama kina Dickson na wengine kina Lusajo ambao wamepata nafasi ya kuonekana na sasa hivi tunaona wamefika katika malengo makubwa na wana mafanikio makubwa. Kwa hiyo vijana hawa ambao wanakuwa hapa pia ni vizuri waweze kuangalia mifano kutokea wachezaji wa ndani, lakini pia sisi ambao tumeshapata bahati ya kwenda nje, kwa sababu wanaona kwamba sisi tumefika kwenye hatua nzuri na sehemu kama hii ni heshima ambao pia wao wanastahili hapo baadaye. Kwa hiyo ningependa wachukulie hichi kitu kama kazi na kichukulie serious.
Majina naitwa Priska Efatalema, ni organizer committee wa East African Cup, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Iyana Foundation. Na East African Cup ni mashindano yetu ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka mwezi wa 6 mkoani Kilimanjaro, lakini mashindano haya yanashirikisha timu zaidi ya 28 ambao kwa mwaka huu tumepata kutoka Kenya pamoja na Tanzania, na miaka mingine huwa tunapata za Uganda, Rwanda, Zambia, lakini kwa mwaka huu ni timu kutoka Tanzania na Kenya. Lakini tuna wachezaji wa under 13 na under 16 boys and girls, lakini pia tuna mchezo ambao wa chess tunafanya mashindano haya, na mwaka huu pia tuna mchezo mpya ambao tutaanzisha ambao ni basketball. Lakini East African Cup imekuwa ni moja ya jukwaa kubwa ambalo inaibua vipaji kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia marefari pamoja na makocha wazuri ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Lakini kwa mwaka huu tumemkaribisha Novatus kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepita kwenye mikono ya East African Cup, ambao alikuwa ni mshiriki wetu, lakini sasa hivi tunaona anafanya vizuri kwenye ngazi ya taifa, lakini pia anafanya vizuri kwenye ngazi za, anachezea nchi ya Ukraine. Lakini pia kwa mwaka huu tumepata wafadhili mbalimbali ambao wana support ubalozi wa Australia wamekuwa pamoja na sisi, UNESCO, lakini pia tumepata wafadhili kutoka kwenye teams mbalimbali ambazo zimeshiriki kutoka Tanzania.
Okay, I'm Elizabeth O'Connor from the Australian High Commission. This is our second year supporting the East Africa Cup. The reason we support it is because Australia wants to build better connections with East Africa, and we do that a number of ways, and one of those ways is building personal connections through sport. Australia is a really big football nation. We're growing, and particularly women's football. Last year we hosted the Women's World Cup, and that really Spearheaded the women's football competition, and now the Matildas, which are the Australians' national team, are getting more audiences than the men. So football's a really good way to connect us. We also really recognise the importance of this competition. It's not just about sport, it's also about youth development and preparing young people to go back into their communities. So that's really important to us. And I don't know if you noticed a fact that we have two East African in our national men's team. So Nestory Irankunda, I think, who was Burundian but born in Tanzania. He's now an Australian playing in the Australian national men's team, and also Awer Mabil, who grew up in the Kakuma refugee camp in Kenya. So they're both in our team. So there's some really nice connections between East Africa and Australian football.
Sasa kwa ukanda huu mashindano haya ni muhimu sana kwa sababu ni kama yanachukua nafasi yale mashindano, na umeona hapa mgeni rasmi aliyekuja kufungua mashindano ni mchezaji wa timu ya taifa anayecheza nje ya nchi ambaye ni zao la mashindano haya. Kwa hiyo ukishaona kwamba jambo linazalisha kitu cha muhimu kama hicho, ni jambo kubwa sana. Niseme tu kitu kimoja kwamba mchezaji mmoja tu ni zao kubwa sana.